Amen.
Amen.
Mwanzo wa vile kanisa lilianza, amen, na vile liliendelea, haleluya, na vile litaendelea hadi Yesu arudi.
Arudi.
Yesu wetu ni Mungu. Kwa hivyo hebu tuingie katika Matendo ya Mitume 2 baada ya watu kupokea Roho Mtakatifu, baada ya wanafunzi wa Yesu kupokea Roho Mtakatifu, nini ilifanyika? Tunaambiwa katika mstari wa 37, waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Akaendelea, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen.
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 Bible inatuambia walipouliza Petro ni kwa sababu walipata kujielewa walikuwa na dhambi. Yesu ni Mungu.
Amen.
Walikumbuka kusema kwao ya kwamba asulubishwe, amen, na damu yake iwe kwetu na watoto wetu.
Amen. Watoto wetu.
Kwa hivyo wakaona kabisa makosa yao. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ndio naona mtu ili tumbatize ni lazima awe ameona makosa yake.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Asibatizwe kwa kulazimishwa, amen, lakini mwenyewe awe amefanya hesabu ya moyo wake na ameona yeye makosa yake.
Yes. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Huwa ni vema kupata kuelewa huyu ameelewa kwa nini anataka ubatizo ama bado anabatizwa kwa ajili wenzake wamebatizwa.
Mhm.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Wakati tunashawishi mtu kubatizwa, amen, tumwambie neno la Mungu.
Amen. Amen.
Neno le peke yake ndio limpe uwezo aamue kulingana na neno.
Amen. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Akiweka yani kwa matendo neno lile ameamini lina uzima ndani yake.
Hallelujah.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo Bible inasema waliuliza swali na Petro akawajibu. Baada ya Petro kuwajibu, Biblia inatuambia katika mstari wa 41, nini mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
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 Neno hili, ahadi hii, amen, ya kutubu, kubatizwa, kupokea Roho, haleluya, ni kwa ni yetu sisi tuliokuwa mbali.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Amen.
Mimi na wewe tulikuwa mbali, wengine walikuwa yani hata saa hii kuna wale wako mbali kuliko sisi.
Hallelujah. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawajazaliwa, amen, lakini neno ni lao, ahadi ndio yao.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Anaposhuka dunia hii, amen, Matendo ya Mitume 2:38 inamngojea, amen, imesimama, haibadiliki, haiongezwi wala kupunguzwa, imesimama, amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Kila anayetaka kuokolewa anatubu dhambi, anabatizwa ndani ya maji mengi kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Ndiposa Petro akawaambia, ahadi ni kwenu na kwa watoto wenu Na kwa watu wote walio mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamujie.
Oh yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Mimi nilikuwa mbali, nilikuwa ndani ya Anglican.
Yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Mwamini Yesu ni kutubu na kubatizwa.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kupokea Roho wa Yesu.
Glory.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walipopokea Roho Mtakatifu wakaanza kufanya nini? Katika Matendo ya Mitume hivyo 2 mstari wa 41 Bible inasema ya kwamba nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Amen.
Amen.
Mara nyingi sana huwa napenda kuuliza hii swali, mtu akitaka kupoteza. Unajua kuna watu wanapenda kupoteza wakati wa wenzao, hajui, haoni na anataka kusumbua. Juzi niliuliza mwingine, niliwashuhudia jana, wewe, hebu hii neno ubatizo ni lugha gani? Hiyo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa na mzima, wacha kuharibu wakati wangu. Amen.
Amen.
Na nikamwambia neno injili ni nini? Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ukiuliza hivyo, amen, kama ajui ataachana na wewe.
Amen.
Yesu ni Mungu. Kwa sababu washirika, ikiwa wewe unajua na yeye anasema anajua, kuna jawabu hapo? Kuna jawabu iliyo pale ni kupoteza wakati.
Wakati.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hivyo tunaona kwamba wakati tunaamini, amen, hawa watu, mstari wa 41 inatuambia nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, waliweka imani kwa matendo.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Walipoweka imani kwa matendo, ndipo yani tunaona kanisa la Bwana lilianza siku hiyo. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Watu kutubu, kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na Biblia inatuambia baada ya kubatizwa, hii mistari ni ya muhimu sana, kuanzia verse 42. Biblia inatuambia baada ya hao kubatizwa walidumu katika fundisho la mitume. Yesu wetu ni Mungu. Kwa nini walidumu katika fundisho la mitume?
Ainuliwe.
Amen.
Amen.
Enda Mathayo 28 mstari wa 20. Kwa nini walidumu katika fundisho la mitume? Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Walidumu katika fundisho la mitume kwa sababu ya mstari huu wa 20. Amen. Mathayo 28 mstari wa 20. Kwa Biblia inasema baada ya hao watu kubatizwa wapate kufundishwa kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Amen.
Amen.
Baada ya kubatizwa wafundishwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yote Yesu alikuwa ameagiza. Yesu wetu ni Mungu. Na ndio unaona tunakuwa waangalifu sana.
Ainuliwe.
Haleluya.
Amen.
Wakati unasema najifunza neno la Mungu. Amen.
Amen.
Juzi kulikuwa na tabia, unasikia mtu anasema ya kwamba Bible school imeanzishwa sijui na dini gani, eh?
Mm-hmm.
Alafu anasema anaenda huko kusomea neno la Mungu na amebatizwa kwa jina la Yesu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Hiyo si mafundisho, hiyo ni kuharibu.
Amen. Yes.
Ushawahi kula chakula tu kizuri, alafu uende uchukue maji machafu, Ya kunywa, utakuwa mzima? Itabidi ambulance ikuje. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Mafundisho ya kimitume, fundisho mitume walifundisha ni yale yale Yesu aliwaagiza, hawakuongeza, hawakupunguza.
Amen. Oh yes.
Kwa hivyo nikiwa katika imani ni lazima nielewe kile nimeshika ndani ya roho yangu ni neno la kimitume.
Mm-hmm. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kile ninafanya vile Biblia inasema, kwa sababu mafundisho ya dini zote hakuna katika Bible.
Ninasema. Mm.
Mafundisho yaliyo katika Biblia ni ya kanisa la kimitume, imani moja, ubatizo mmoja.
Yes. Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Hivyo walidumu. Biblia inasema Yesu akawaagiza muwabatize na muwafundishe.
Amen.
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 Kwa hivyo kila mshirika ambaye Mungu amechagua ni mwanafunzi.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Na ukisoma huo mstari wa 19 utaona anasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Unapobatizwa inamaanisha sasa umekuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na naamini kila mwanafunzi hupata kukubali yeye ni mwanafunzi.
Oh yes.
Si ni ukweli?
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Hawezi enda shuleni vile anataka.
Mm-hmm.
Hawezi yani enda mahali anakuwa trained kazi ama chochote vile anataka.
Yes.
Kuna utaratibu, amen, wa kutunza na kuweka kwa matendo.
Amen. Kwa matendo.
Yesu ni Mungu. Na ndio maana mnaona hii mikutano tunapotengeneza, hii ni shule.
Ainuliwe. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii ni nini? Ni shule.
Shule.
Shule ya kufanya nini? Ya kukufundisha jinsi ya kutembea na Mungu wako kwa ajili ya uzima wa milele milele.
Amen. Wa milele.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Walidumu katika fundisho. Amen.
Amen.
Yesu aliagiza.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tukirudi pale Matendo ya Mitume, maandiko ni mengi. Kwa nini walidumu ndani ya mafundisho? Fungua kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, utaona ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndilo linafaa.
Amen.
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 Kuadhibisha watu na kuwaonya, kuwaelekeza ya kwamba watu wa Mungu wasiwe na lawama yoyote. Na katika hiyo hiyo kitabu tunaona Paulo anaandikia Timotheo, ukae katika yale uliyoyapokea. Amen. Kwa maana unajua ni akina nani ulipokea kwao.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hivyo naona Yesu anataka watu wake wadumu kuwa wanafunzi. Amen.
Amen.
Neno la Mungu ni chakula cha roho. Haleluya.
Amen.
Lazima kuelewa ya kwamba kwa nini ninadumu katika mafundisho, kwa nini ninasoma Biblia, kwa nini ninaingia mkutano, kwa nini najipeana kwa ajili ya neno la Mungu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Neno ni chakula. Amen.
Amen.
Chakula cha kiroho katika jina la Yesu.
Yes. La Yesu.
Kwa hivyo jambo la kwanza baada ya kubatizwa walidumu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ukishabatizwa wewe ni mwanafunzi.
Amen.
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 Na uniform yako iko pale. Haleluya. Ni ubatizo uliopokea.
Amen. Ubatizo.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Okay. Kirudi pale Matendo ya Mitume 2 mstari wa 43. Mstari wa 43, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Amen.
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 Kila mtu aliingiwa na hofu, ishara nyingi zikafanywa na mitume.
Yesu wetu ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa nini ishara zilifanyika? Amen.
Amen.
Fungua Marko 16 mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17.
Biblia inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Tuseme amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Biblia inatuambia kwa nini ishara zilifanyika.
Yes.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ni agizo kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ishara zitafuatana na hao waaminio.
Amen.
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 Kwa hivyo sisi wa Kristo tunaofunuliwa Yesu ni Mungu, lazima tuamini ishara na miujiza kufuatana nasi.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Mahali popote tulipo, iwe ndani ya nyumba zetu, ishara miujiza itendeke.
Yes. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Glory.
Amen. Na ndio naona wakati tuko katika hata mikutano yetu, Yesu wetu ni Mungu, tuko katika yani ibada za Jumapili.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Neno ishara kwa kutendeka ni kwa viongozi wote wa kanisa na washirika. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Namaanisha nini?
Yes.
Namaanisha tukiamini ishara kutendeka tutaona.
Amen.
Ni ishara gani?
Oh yes.
Tunaona Matendo ya Mitume yani 4, mitume wakiomba ishara zifanyike.
Yes. Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ujue kwamba bila ishara, waliambia Yesu, ishara gani unafanya?
Mm-hmm.
Wanadamu ataka aone na macho.
Yes.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hallelujah.
Mwanadamu anataka aone na macho miujiza ikitendeka.
Yes. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Mnaomba, haleluya, mnanena kwa lugha katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mnaomba wagonjwa wanapona.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Mnaomba, haleluya, pepo wanatoroka.
Oh, hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tunaona Filipo alipoingia Samaria ili watu wamwamini, alianza na miujiza, akahubiri.
Amen. Miujiza. Hallelujah.
Alipohubiri Kristo akamtangaza yeye ni Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ishara zilianza kuonekana.
Hallelujah.
Kulikuwa na wagonjwa.
Oh yes.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Walifanya nini?
Walipona.
Viwete walisimama, wakaanza kutembea.
Yes. Hallelujah.
Waliokuwa na pepo wachafu wakaanza kuondoka.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo ishara, haleluya, lazima zitendeke.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Lazima tuwe na hiyo imani, miujiza kutendeka.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Kila mshirika awe na imani kuombea mwenzake apone.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Unataka usikia, niliombewa nikapona na dada fulani na ndugu fulani.
Oh yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoamini hayo, amen, yatadhihirisha Mungu yuko.
Yes. Amen. Hallelujah. Mungu wetu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mjue Mungu anapenda miujiza.
Amen.
Amen. Kwa nini? Katika Yohana, ili ajulikane yeye ni Mungu, kwa neno lake aliagiza maji kupeanwa.
Amen.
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 Maji ikapeanwa kwa kuwa Mungu amesema.
Oh yes. Amesema.
Jana tuliimba sana neno, si tuliongea neno?
Amen. Yes.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa neno maji ikageuka ikawa nini?
Amen. Divai.
Divai. Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Ainuliwe.
Sema amen.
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 Na ndio naona hata wewe, haleluya, nikuamini Yesu yuko ndani yako na yeye husema ndani yako.
Amen. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Unaponena, unapoomba, mgonjwa anapona.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unapoomba mwenzako anajazwa Roho.
Hallelujah.
Unapoomba kiziwi anasikia.
Kwa jina la Yesu.
Unapoomba kiwete anatembea.
Oh, glory.
Yote ni maandiko, ni neno la Bwana itendeke maishani mwetu.
Asante Yesu. Hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Ishara zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio. Amen.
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 Sisi ni wa Pentecost.
Hallelujah.
Are we?
Yes, we are.
Amen.
Amen.
Kila siku.
Kila siku.
Bwana asifiwe. Ishara, miujiza. Nataka usikia watu wanabatizwa, watu wanajazwa Roho.
Yes. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Yesu ni Mungu. Kwa jina la nani?
Yes.
La Yesu. Amen. Yesu wetu ni Mungu. Turudi pale. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Ambia mwenzako umoja. Amen. Kwa nini? Fungua Zaburi 133. Zaburi 133.
Zaburi 133, Bible inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo bavuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Sema amen. Yesu ni Mungu.
Amen.
Tunaambiwa tizama inavyopendeza. Amen.
Amen.
Wandugu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya.
Amen.
Walikuwa pamoja kwa umoja siku ya Pentecost.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakawa naomba wakiwa pamoja kwa umoja. Walikuwa pamoja kwa matendo na imani. Wote walitoka mlima Mzeituni wakiamini kwamba tunaenda Yerusalemu tupokee Roho. Amen.
Amen.
Tumeagizwa na Bwana. Walipoamini walipanda ile orofa na nia moja. Yesu ni Mungu.
Amen. Hallelujah.
Walianza kuomba pamoja, walikuwa kwa umoja.
Amen.
Ni kama vile watu kutawanyika lugha kwa mlima mnara wa Babeli.
Yes.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Maono yao ilikuwa moja, tutajenga mnara, tutafika kwa Mungu.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Maono ilikuwa moja, lugha moja.
Yes.
Amen.
Amen.
Walifanya pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Walipo mitume walipokuja pamoja.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa umoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapanda orofa.
Yes.
Amen.
Amen.
Wa kila mmoja kwa roho yake aliamini inawezekana mimi kujazwa roho.
Hallelujah. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakaingia katika maombi.
Yes.
Amen.
Amen.
Wakiwa katika maombi waliona miujiza.
Hallelujah. Amen.
Mungu alijibu maombi yao. Heri wa ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio kuna agizo la baraka.
Amen.
Yesu wetu ni Mungu. Kila anayetaka ubarikiwa, amen, ajue siri ya kukaa katika ufalme wa Yesu.
Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Walidumu, walishirikiana.
Amen.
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 Kwa kila jambo katika jina la Yesu.
Yes.
Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Fungua kitabu cha Yohana, nafikiri kilisomwa jana. Yohana 35, 34. Yeah? Yohana 13, 34. Yohana 13, 34. Soma.
Yohana 13 verse 34. Amri mpya nawapa, mpendane Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo upendo haukukuwa wa Agano la Kale. Ni sawa? Yesu anasema upendo katika Agano Jipya.
Jipya.
Amen.
Amen.
Kuleta kanisa la Mungu pamoja.
Pamoja.
Tena Yesu anasema mkipendana ndipo watu watajua ninyi ni wanafunzi wangu.
Amen. Wanafunzi.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Umoja, upendo unaweza kuwa mahali hakuna umoja?
Hapana.
Haiwezekani. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Upendo unakuwa mahali pana umoja.
Umoja.
Unapopendana katika jina la Yesu. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo tunaona vile kanisa la mwanzo lilivyokuwa.
Amen.
Hiyo ndio nyayo tuwachia ili tuenende hivyo katika hizo wakati wa Yesu ni Mungu.
Yes. Ainuliwe.
Tuwe na upendo.
Amen.
Na tukirudia pale, rudi pale Zaburi, kuna mambo ya muhimu sana ambayo nitakiwa tuone Bwana anatuagiza.
133.
Soma tu.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Tunataka tupendeze Mungu wetu.
Amen.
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 Tunataka tupendeze Mungu wetu, ni tukae pamoja kwa umoja.
Amen. Pamoja. Umoja.
Endelea.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni.
Amen.
Amen.
Mafuta katika Agano la Kale. Haleluya.
Amen.
Katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Yesu wetu ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Ili tuwe na upako wa Roho.
Amen.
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 Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tukiomba Mungu anasikia.
Yes.
Amen.
Amen.
Tukibisha anafungua.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima sisi wenyewe.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuwe ndani ya upako wa neno lake.
Hallelujah.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tuwe ndani ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Naamini mtu akiwa katika Roho atapenda.
Amen.
Atakuwa pamoja na wenzake kwa neno la Bwana.
Yes. Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sogea tena kidogo.
Yashukavyo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Rudia hiyo maandiko.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Katika
Umoja.
si hivyo? Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hapo ndio tumeahidiwa baraka.
Amen.
Ukitaka ubarikiwe katika wokovu huu. Amen.
Amen. Umoja.
Umoja. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa sababu Biblia inatuzidi tupa siri ya mitume.
Amen.
Mjua waliojazwa Roho siku ya kwanza walikuwa 120 tu.
Yes.
Lakini mpaka sasa wanaelekea kupindua ulimwengu wote.
Amen. Amen.
Manake waliambiwa hadi itaanzia Yerusalemu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kila mahali Mungu atafanya kazi. Yesu wetu ni Mungu.
Hallelujah. Ainuliwe.
Na tunaona injili ilipoanzia Yerusalemu, watu kubatizwa kwa jina la Yesu ilikuwa haijafika Kenya.
Amen. Yes.
Na sasa iko wapi? Kenya. Amen.
Amen.
Katika Afrika sijui ni nchi kama ngapi ambazo zimefikiwa na injili. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Lakini almost nchi zote zimekaribia kufikiwa.
Amen.
Kwa nini? Yale Yesu alisema yanatimia.
Amen.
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 Injili ihubiriwe katika ulimwengu kwa kila kiumbe.
Wote.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Yesu ni Mungu. Na ni kitendo kinachohitaji umoja.
Ainuliwe. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati walikuwa pale kwa mnara wa Babeli, lugha ilikuwa moja, maono moja.
Yes. Moja.
Yesu ni Mungu. Kila mtu aliangalia, nikifanya hivi mnara itainuka.
Ainuliwe. Mm-hmm. Yes.
Hakukuwa na kamati, hapana.
Mm-hmm.
Ilikuwa uamuzi wa kiroho, wa kiroho.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwamba nikifanya hivi na Presbyter Nduru naye afanye hivi, amen.
Mm-hmm. Amen.
Ufalme wa Mungu unaonekana, unaonekana.
Unaonekana.
Yesu wetu ni Mungu.
Haleluya.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Hiyo ndio siri ya umoja.
Amen.
Inapendeza wandugu wakae pamoja kwa umoja.
Amen.
Yesu ni Mungu. Katika jina la nani?
Yesu.
Sema amen.
Amen.
Okay, turudi pale 42. Turudi Matendo ya Mitume pale. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Tutasoma 45. Amen.
Amen.
45 nini ilifanyika? Wakiuza mali zao. Ni sawa?
Amen.
Akina nani walioamini wakabaki?
Mitume wakabatizwa.
Bible inasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Amen.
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 Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Walikuwa na moyo wa kufanya nini? Kutoa. Waliamini kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Yes. Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Waliweza kuuza walichokuwa nacho wakatoa.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nashukuru siku hizi tunauza
Tunanunua badala ya
tunanunua badala ya kuuza. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Lakini hawa walifaulu kwa sababu kazi yao ilikuwa kuuza na kutoa.
Amen.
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 Naweza sema hivi, kazi yao ni kufanya kazi, amen, kupata mshahara na kutoa, na kutoa, ama kufanya biashara na kutoa na kutoa.
Amen. Kutoa. Kutoa.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Wakati huu sasa. Haleluya.
Amen.
Naweza sema mimi ni wa kimitume. Amen.
Amen.
Lakini je, unashiriki katika hayo? Tumeyasoma. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Hivyo ndivyo tulivyo. Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wafupi, uchoyo, eh? Uchoyo hauna nafasi katika kanisa la Bwana.
Nafasi. Amen.
Yesu wetu ni Mungu.
Ainuliwe.
Ile lugha kama mfano nikute sana nasema hii gari ni yangu ama hii maji ni yangu. Sema amen.
Amen.
Nataka niambia hii ni ya Presbyter Ndulu. Sehemu takianguka hapa kwa ajili ya kiu, tutabado tutasema tu ni ya Presbyter Ndulu.
Hapana.
Tutamwalika hapo tumpatie.
Mara moja itafunguliwa akunywe awe hai, si ndivyo? Yesu wetu ni Mungu. Walikuwa wenye kutoa.
Amen.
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 Fungua kitabu cha nini cha Wakorintho wa pili 8, soma mstari wa kwanza teremka.
Korintho wa pili 8 kuanzia penyewe. Tena ndugu zetu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao. Kwa maana washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Nisomewa Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35.
Bible inasema 20 verse 35. Katika mambo yote nimeonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Nisomee Luka 6 mstari wa 38.
Luka 6:38. Wapeni watu vitu Nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Tena iko haja ni tafsiri hayo, niko haja nielezee, si Bible yenyewe imejipanga,
Imeingia.
Amen.
si imetuambia
Yes.
Tuambie, imetuhubiria tu.
kanisa la kimitume iliyotutangulia sisi. Amen.
Amen.
Walikuwa na dhiki, si ni sawa? Walikuwa na upungufu,
Upungufu.
lakini ugumu ule wa maisha uliwafanya wawe matajiri wa kiroho.
Matajiri.
Amen.
Amen.
Manake walitoa wakati mitume wanatarajia, hawatarajii kuona matoleo, wanayaona, si ni sawa?
Yeah.
Na wanaagizwa iende ifanye kazi ya Bwana. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Basi mitume wakachunguza, imekuwaje watu kujiweza kufanya haya? Wakapata kwamba watu walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Jitoa.
Amen.
Amen.
Na kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kutoa. Amen.
Amen.
Paulo alisema katika mafundisho yake, ni heri kutoa kuliko kufanya nini?
Kupokea.
Pokea. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema toeni, sema amen.
Amen. Amen.
Wapeni watu nanyi mtafanya nini?
Yes. Mtapewa.
Mtapewa. Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Kwa hivyo kupata riziki ya mikono ya dunia ya nini ya mikono, amen, lazima imani iwe kwa matendo.
Amen.
Toa. Haleluya. Mhubiri 11 huwa inasema tupa chakula chako ndani ya bahari, utaipata baada ya siku nyingi. Yesu ni Mungu. Walitoa. Amen. Walikuwa waaminifu, walilipa fungu la 10, walitoa sadaka zao kwa hiari. Yesu ni Mungu. Ni juzi tulikuwa na missionary wetu mzee Eastham akawa ananishuhudia vile alianguka kutoka juu ya mti, ameenda kununua matunda ili ya kwamba ije itolewe iuzwe, pesa ifanye kazi ya umishonari. Yesu wetu ni Mungu. Akaanguka na kikapu, matunda ikamwagika yote. Alikuwa ananishuhudia vile Mungu alimpa moyo wa kutoa tangu ujana wake. Yesu ni Mungu. Na kweli tunamuona yuko Kenya kwa gharama yake. Amen. Amejitoa, anafanya kazi ya kuhubiri Injili Kenya. Yeye ni mzee, hata sasa tukisema mkutano ujao kama atakuwepo, tukimjulisha mapema, tutamuona amefika hapa. Na vile amefika, sisi hatujui gharama yake. Yesu ni Mungu. Sema asante Yesu. Kwa hivyo kanisa la kimitume lilitoa. Amen.
Amen.
Kama una imani ya kimitume, kutoa ni furaha. Furaha. Yesu ni Mungu. Sema asante Yesu. Malizia na nini? Wapi msomi yuko wapi? Ameenda kwa mambo mengine tena. Yesu ni Mungu. Fungua Luka 21 ya
Luka 21, Biblia inasema
mstari wa kwanza mpaka 4.
akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Sema amen.
Amen.
Yesu ni Mungu.
Ainuliwe.
Alitoa, si ndio?
Amen.
Tangu Mungu amchague mbele ya mkutano, aliona tena upungukiwa? Hakuona. Alibarikiwa. Sasa Yesu alisema wapeni, nanyi mtapewa, wakatoa kwa upendo.
Hiyo ndio mwanzo wa kanisa la kimitume. Tukipunguza tumejipunguza, tukiongeza tumejiongeza. Kwa hivyo tunaona Biblia inatupa ufahamu inavyostahili sisi kuenenda katika kanisa la kimitume. Tukisonga chini, mstari wa 46 inasemaje? Mstari wa 46 Bible inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Biblia inatuambia siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Amen.
Amen.
Na tena Bible inasema wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Kuelewa huo mstari, Biblia inamaanisha tujue walifanya yote yale tumejifunza wakiwa katika hali gani. Yesu wetu ni Mungu. Walitawaliwa na upendo. Sememe.
Amen.
Walifurahia kila walichofanya kwa jina la Bwana. Walikaribisha wenzao, waliwasogeza karibu, waliwanenea matendo. Yesu ni Mungu. Mpango wa uokovu waliwahubiria. Amen. Kwa hiari, kwa furaha. Yesu wetu ni Mungu. Sasa naona kila tufanyalo katika furaha, katika upendo, Mungu wetu anaonekana. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kanisa la Yesu, amen, ilianza siku ya 50 baada ya kufufuka nani? Yesu na kupaa. Si ni sawa? Na hivyo ndivyo ilivyoendelea katika Biblia na halijabadilika. Yesu ni Mungu. Waliomba, walidumu katika ushirika, walidumu katika kumega mkate, ni mambo yote walitenda kwa hiari katika jina la Yesu. Hakuna mahali sheria iliandikwa saa ya kuingia church ni saa 2 asubuhi alafu mnafuata sheria ile imewekwa. Hapana. Yesu ni Mungu. Sememe. Hakuna aliyelazimishwa eti wacha tutangaze hii list, wale walitoa ndio wale hawajatoa wafanye nini? Waamuke. Yesu ni Mungu. Ikiwa walifanya, tunajua kwamba kila mmoja kwa hiari, kwa moyo mweupe walitenda. Ni hivyo Joseph. Yesu ni Mungu. Kwa hivyo kwa hiari tuwe katika ufalme wa Mungu. Hivyo ndivyo kasura ya kanisa ilivyo, na Bwana awabariki. Inua Yesu,
Inua daima moyo wangu, inua Yesu
inua Yesu
daima, inua Yesu
daima, inua Yesu
moyo wangu, inua Yesu moyo wangu daima.
moyo wangu, Yesu ni Mungu,
Yesu ni Mungu daima moyo wangu, Yesu ni Mungu,
Yesu ni Mungu
daima, Yesu ni Mungu
daima, Yesu ni Mungu
moyo wangu, Yesu ni Mungu moyo wangu daima.
moyo wangu, Amini Yesu,
Amini Yesu daima moyo wangu, amini Yesu
amini Yesu daima, amini Yesu
daima, amini Yesu moyo wangu,
moyo wangu,
amini Yesu moyo wangu daima.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu daima, moyo wangu. Yesu ni Mungu
Yesu ni Mungu daima.
daima. Yesu ni Mungu
Yesu ni Mungu,
moyo wangu.
moyo wangu.
Yesu ni Mungu moyo wangu daima.
Asante Bwana.
Haleluya, Mungu wangu na Mwokozi, it is my prayer kwamba nitazidi kukaa ndani ya mafundisho yako, neno lako likanichonge, linitie nguvu, litawale maisha yangu, yatawaliwe na wewe, neema yako ikanitoshe Bwana, zidi kuniangaza na kunielekeza na kunifungua. Takasa moyo wangu na njia zangu Yesu. Let your power be imparted inside my life. Let there be a release of grace, O God. I shall never miss stay in apostolic doctrine. Katika jina la Yesu unaweza rilabo kushangilia ndani ya moyo wangu ni kuinue wewe. Tenge na vita na vikwazo unaweza. Anoint me with the Holy Ghost and grace. Jaze nguvu unaweza. Tukuza jina lako siku ya leo. Kuna jambo la kushinda Bwana. Hallelujah.